Safari wapi mnaenda?
Hamna, tuna nini ndani tu. Sababu tumetoka tu hapa sasa.
Hii safari ilikuwa ni ya kunitoroka nyinyi. Mlikuwa mnaondoka ndio. Sawa?
Hapana, hapana faza. Tulikuwa tuondoke.
Sasa mlikuwa mnaondoka, mlikuwa mnaenda kuishi wapi? Mimi chumba chenu ni mibana.
Babangu.
Koma. Tena mkome kabisa, sawa?
Sasa faza, chumba umefunga afu kuna vitu vya wengine vya watu.
Mkichelewa kunigia pesa zangu, vitu vyako vinapiga mnada. Sawa? Mkitaka kujua ukweli, angalia funguo hizi hapa.
Basi.
Tena sitaki kabisa mnizoee, sawa?
Yaani shoga yangu. Hujui Masubira na uharibu huu mtaa. Tena anauchakaza. Hey, juzi nimeenda nimepita pale kwao na mkuta yeye yule mama amesimama na watoto wake wote. Eti nani? Nani panya mkiwa chooni? Mimi kuangalia nikasema huyu mama mtu mzima hana hata haya. Haya masuala ya choo na pale kukusanyika na ule mwanaume kwanza kuzungumzia masuala ya choo yanakujaje? Yaani wale mimi hey, wananichosha kwa kweli kwa tabia zao chafu, tena tabia zao chafu.
Yaani shoga yangu, yaani yule mama pamoja na watoto wake, mia wamenichosha. Yaani wana tabia mbaya yule mama, yani ana roho mbaya. Yaani alafu pale unajua anapendelea watoto wake wengine, wengine hawapendi. Alafu kitu kingine, hivi yule mkwewe kutoka hapa kwenda kukaa ukweni kwake anajisikiaje? Yaani katika familia kama ile, familia ina roho mbaya, mama mtu hashikiki, watoto ndo kabisa, na anakaa pale ana moyo. Hivi mama mtu mzima kumwambia mkwewe kwamba kumkalisha mkwewe kikao pamoja na familia yake kwamba umekunya kimba kubwa, hivi anajisikiaje? Yaani mbona hana haya yule mama pamoja na familia yake?
Tena ajishikilii. Ajishikilii kabisa. Kwanza mimi ningekuwa kama ndugu yangu, nishamtoa pale na nguo zake zote nishampeleka huko. Nisingekubali ndugu yangu akae pale kwa midomo ile. Hey, wana moyo.
Kwa kweli. Kwa kweli yule mkaka ana moyo, mimi siwezi. Kwa kweli. Wamenichosha wote yeye na familia yake. Hatari.
Yaani bora hata nilivyokuona. Yaani na habari zile moto moto. Yaani ile issue nishamaliza yani. Yaani nishatafuna. Yaani unajua nishatafuna bado yuko kumeza. Si unanielewa?
Wewe hebu acha masiara.
Yaani nimemaliza, nimemaliza kila kitu. Yaani nimemaliza, mimi sina ufagio. Mtoto nishampanga shaingia kwenye line, yaani bado wewe tu kuvuta ile paa kumaliza.
Kweli hata hivyo siamini ese. Yaani siamini. Sasa basi leo nakupa 5,000 cash yani.
Ndio vitu vyangu hivyo.
Hii hapa. Umenifurahisha.
Cha tano. Sasa hapa, yani hapa nakwambia, yani usijali. Mimi mtoto nishamaliza. Yaani nishakutafuna bado wewe kumeza. Yaani ukifeli hapo wewe, yaani bado tu kuchukua paa kuvuta umemaliza yani.
Ala wasia kwa Mungu siamini yani. Yaani siamini kiukweli. Ila sema nini? Fresh mimi kwa ningie juu kwanza hapo.
Baridi si unanijua mimi ndo anune, sina ufagio, ufagio wangu wa chuma.
Yaani kweli, yaani nimekukubali kishenzi yani. Alafu sasa yani hizo utakula nyingi sana. Ila sema nini? Mimi kuna sehemu naenda hivi. Alafu tageuka hivi.
Baridi mimi niko nakaa hivi. Hapo ukifeli wewe, ukiniangusha wewe, mimi nishamaliza yani.
Haina shida sasa.
Baridi.
Yaani bora subira nilivyokuona. Unajua mamako namdai. Namdai pesa zangu za mchezo mpaka leo hataki kunigea. Ina wiki hizi Mbili mpaka sasa. Alafu ni isitoshe nilimwambia na mgonjwa pale nyumbani, mpaka leo nikifika simkuti. Namkuta yule mwanae tunaanza kulumbana lumbana, naamua kuondoka. Hivi kwa nini hataki kunipa pesa zangu? Angenipa basi hata nusu sala.
Pole sana Makau. Mimi nitajaribu kwenda kuongea naye. Na kama atanielewa atakubali akitoa hiyo pesa, kitu cha kushauri usije kucheza na mchezo kwake. Yaani kama ukasikia mama Subira analisha mchezo, naomba usije ukaingia kwa sababu mamangu mimi namjua. Alafu kingine mzoee mama yangu, ila msamee sana kwa niaba yangu tafadhali.
Ananizungusha sana mama. Haya sawa, nimekuelewa.
Haya, pole lakini.
Bahati yao yani wako wawili. Yaani angekuwa mmoja leo hapa tungecheza uwanja huu bila ushahidi. Yaani ningemgaragaza yule mwenye kilanga, yule mwingine yule. Yaani ningemgaragaza hapa pangekuwa hakuna hata ushahidi na ningemuumiza kweli yani. Ila ipo siku nikikutana naye mmoja tu akiingia kwenye 18 hii, yaani nitamchezea, atachezea kichapo basi. Balaa. Waone kwanza anapotembea babani. Yaani kama amechanganyikiwa. Na Mungu kanisaidia kweli. Wangeniona. Na siwalipi na hakuna hata mtu akumlipa.
Nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nataka kuelewa.
Shemeji. Hebu niachie kwanza. Mimi nakuheshimu sana shemeji yangu.
Mimi nakupenda sasa, kama kuheshimiana ndo nini? Mimi nishakupenda.
Unajua jinsi gani ninavyopenda dada yako.
Ana nafasi yake. Na mimi nipe nafasi.
Mimi sio kujaribia sasa kwa staili shemeji.
Mimi sikujaribu, mimi kweli nakupenda.
Shemeji, hebu sogea bwana. Mbona kama hivyo? Nakuheshimu unajua. Wewe vipi?
Sawa kama hutaki.
Mimi sio hivyo, mimi sio kujaribia kwa staili hiyo.
Mimi sina maana hiyo.
Mimi sipendi hizo pigo bwana.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Ah, asante mama. Hey, mama tano tena.
Hey, ndo maisha ya mjini sasa hivi, na vile vile upasi kumuogopa mkwe yako.
Ah, una surprise sana. Ah, una surprise sana. Kwa nini unakuwa mama?
Huyu mwenzio alitoka tokea jana huko, ameenda kwenye shughuli hapo mpaka leo hajarudi.
Ah. Sasa mama kuna kisuni tutanunua hata sukari yani. Eh. Eh. Kwa ajili yako hivyo mama.
Asante babangu, asante sana.
Ah, sijali, sijali.
Asante sana babangu. Mungu akujalie ulipotoa babangu.
Sijali mama, tunapambana na asante.
Akuongezee.
Tutashangalia kwa niaba yenu mama.
Yaani hapa babangu nilikuwa macho njiani. Namwangalia Anuni atokee, maana toka asubuhi nilivyoamka sijatia hata kitu.
Pole.
Sina chumvi humu ndani, sina sukari wala sina chochote ninachokijua babangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amekuleta mwanangu leo. Asante sana baba.
Sawa mama, usijali, vitu vidogo sana hivyo mama.
Asante babangu.
Utaenjoy sana yani.
Asante.
Sawa, mimi nakwenda basi.
Karibu baba. Nitamwambia kama umekuja hapa.
Ah, sawa mama.
Nadhani akifika nikimwambia habari hizi nayo utamwona sasa hivi anakuja huko.
Kweli mama.
Jamani. Huku si ndio kuzaa huku. Baba mcheshi huyu ana heshima. Yaani katoa, yani kaingiza tu mkono katoa 10,000 na ile ile. Hey! Jamani kuzaa, nimezaa mwenzenu, nimezaa. Hey! Haya wewe mwanaume unakaa ndani kutwa nzima, umo ndani na mke wako tu. Toka nje uje uone wanaume wenzio huku sasa. Yaani 10,000 kaitoa kama shilingi 50 tu. Wewe umekaa hapa una mwaka mzima. Hata shilingi 500 imekushinda kutoa. Kazi ya kukaa ndani. He? Kuzaa jamani, la kuzaa.
Mtoke mje muone wanaume wenzenu wanavyotoa hela. Na wewe wa kike utoke uone mume wa dada yako anavyotoa hela huko ndani.
Shemegi, punguza mawazo. Hata Biblia inasema jiwe lililokataliwa na waashi ndilo lililokuja kukubalika. Kwa hiyo punguza mawazo.
Umeni surprise sana. Na sikutegemea kama unaweza kaongea maneno kama hayo kikweli. Kwa sababu umri uliokuwa nao wewe na ninavyofahamu mabinti wengi wenye rika kama la kwako hawapo karibu kabisa na Mungu. Lakini kwako wewe naona kitu cha ajabu sana. Maisha yako yote umemkabidhi Mungu. Binafsi nimefurahi na nimefarijika kunitia moyo. Naomba shemeji yangu sio kabadilika. Hatima yako iwe hivyo hivyo kama ulivyokuwa.
Ni sawa, lakini usisahau usiwe na mawazo mengi kwa sababu itakuja kukupelekea kuwa na tatizo.
Sawa, mimi nimekuelewa shemeji yangu. Huyu ni dada yangu na tumekuja hapa, kuna kiasi kidogo tumekuja nacho tupunguze.
Hela hiyo shilingi ngapi?
Mimi hapa nimekuja na 50,000 babangu.
50,000? Hivyo mama, uliwahi kuugua uendawazimu siku moja? Uliwahi kuugua kichaa siku moja? Hela 120,000 miezi 6. Unakuja kwenye hela 50,000. We!
Ndio maana nimekuja tu, yani tunaomba yani kwa sababu tunajua unatudai 120,000. Ndio nasema tupunguze hata 50,000 mradi mimi niweze kurudi hapa.
Alafu wewe hii nyumba mimi sijajenga mji kuishi bure. Sawa? Nimejenga nifurahishe mimi na familia yangu.
Sawa, nilikuwa naombi basi.
Basi naomba sasa kwa babangu, naomba tu basi kidogo, pokea hichi kidogo, maana tu wapite akachukua baadhi ya nguo zangu.
Kuna baadhi ya nguo zangu basi nichukue.
Ngojeni nisaidie.
Mungu kanipa mimoyo wa ushujaa, nivumilie kila jambo la mja, ila nililona roho limenifika hapa, samaki chikavu na tapatapa, so kama sikupendi na kupenda mayo, nivumilie na hii hali yangu, nikikupa pokea usikitupe mai wangu, Mungu atajalia tutapata baby wangu. Najua unapenda haiwezi kubandika kucha makeup sokesi, nivumilie mambo yatakuwa freshi, mie mwenyewe so kama sipendi. Sawa nimekubali, nimekubali, sawa nimekubali, nimekubali, mbona nimekubali.
Oh na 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 na, na maina kwa ajili yako kipenzi sharara njo kutwa rodi na zurura kakijo, mimi natafuta pesa kipenzi uweze kula, mpaka nauza sigara karanga na pipi pipi, nikipata pesa mi bado ananiletea nuksi, kumbuka shakupeleka mama yangu.